Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad salawat. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil Karim baada ya'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kufika hapa. Najua wengi wametoka sehemu mbalimbali, lakini wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuendeleza majali zetu za kumwenzi imamu wetu Aba Abdillahi al-Husaini na dhuria wake. Salawati. Kwanza kabisa ningependa kutoa mkono wa pole kwa imamu wetu wa zama alayhi salam kwa msiba huu mkubwa uliokikumba kizazi cha Mtume. Pili, ningependa kutoa mkono wa pole kwa maulama wote wa Kishia, na pia ningependa kutoa pole kwa Waislamu wote hususan Mashia kwa ajili ya kupata msiba huu ambao ni mzito uliompata ambaye si mwingine ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawati. Kama tunavyojua tuko katika mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram, na katika siku hizi za 10 tukiwa tuko kwenye majlisi za kumwenzi imamu wetu Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Mimi leo nitazungumzia katika mada ya mhanga wa Karbala ni ukombozi wa utumwa wa kifikra. Kwanza kabisa nitaelezea nini maana ya utumwa. Maana ya utumwa ni mtu kumilikiwa na mtu mwingine. Yaani mtu akiwa mtumwa anamilikiwa na mtu mwingine, anakuwa hana uwezo wa kujiamlia chochote mpaka yule anayemmiliki aweze kumwamrisha. Kama anaweza kumwamrisha kula, basi ndipo anakula. Fanya hiki anafanya, huyo ndo anakuwa ni mtumwa. Na tukiangalia utumwa umegawanyika katika sehemu nyingi. Mimi nitazungumzia katika utumwa wa kifikra. Utumwa wa kifikra ni ile mtu anakuwa hana uwezo wa kufikiria mambo mbalimbali. Yaani anakuwa hatumii akili yake kufikiria mambo yote mbalimbali, na hata akitumia akili yake anakuwa ana shaka. Yaani anakuwa na wasiwasi mpaka angalia yule mtu anayemfuata amefanya kipi. Tukiangalia katika kipindi cha Nabii Ibrahimu alayhi salam, Nabii Ibrahimu alikuwa akiwalingania watu, alikuwa akiwaambia kuwa mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini wale watu kwa kuwa tayari akili fikra zao zilikuwa zimetekwa na walikuwa wakifata yale waliokuwa wanafanya mababu zao, walikuwa ni wenye kukana. Na walikuwa wanamwambia Ibrahim, sisi hatuwezi kukufata wewe, bali tunaendeleza walioyaacha mababu zetu. Kwa sababu tayari fikra zao walikuwa si wenye kufikiria, walikuwa wanafuata yale walioyaacha mababu zao, na wakiambiwa mwabudu Mwenyezi Mungu walikuwa ni wenye kukana. Tukiangalia hata maisha yetu ya sisi hapa ya kawaida, kuna watu hawezi kufanya chochote mpaka wamwangalie fulana amefanya hivi na mimi ndo nafanya. Tukiangalia hata kwa upande mwingine wa Kristo, kulikuja watu wengine wanajiita mapasta, wanaambia watu wafunge ili wakakutane na Mola wao. Kwa sababu ya kuwa watu hawatumii fikra zao za kufikiria, ni wenye kufuata kwa sababu wanafikiria kwa mimi nikikufa nitakutana na Mola wangu, ili hali hajui kwa Mola wako utamjibu nini. Tukiangalia hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuumba sisi na ametuacha huru, na amesema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na akamwacha huru.
Amemwacha huru kwenye kufikiria, yani edha ukufuru ama uwe ni mwenye kufata njia ambayo ni mustaqimu alayhi salam. Kwa hiyo tukiangalia katika kisa cha Karbala, je, kimetukomboa vipi na utumwa wa kifikra? Tukiangalia katika enzi za nyuma, je, utumwa wa kifikra ulikuwepo? Tukiangalia enzi za imamu wetu wa kwanza ambaye ni Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali alayhi salam kipindi chake pia utumwa wa kifikra ulikuwepo, kwa sababu watu walikuwa wakijazwa maneno na Muawiya, wakiambiwa kuwa Imamu Ali alayhi salam ni kafiri, na watu walikuwa si wenye kufikiria, wakamwangalia Muawiya ni nani na Imamu Ali ni nani. Walikuwa si watu wenye kuangalia haki ni ipi na batili ni ipi, walikuwa ni wenye kuangalia mbele, yani watakachoahidiwa ndio wanakifata hicho hicho. Walikuwa kwa sababu akili zao zilikuwa zimefungwa, walikuwa si wenye kutumia uwezo wao kufikiria, na walikuwa wakimulani hata Imamu Ali hata kwenye mimbari. Imamu Ali alinaniwa kwa miaka 70, na hata Imamu Ali alipopigwa upanga akiwa msikitini, watu walishangaa wakisema huyu kafiri alikuwa anafanya nini kwenye msikiti mpaka akapigwa upanga, ili hali wanajua kafiri kawaida wa aswali. Na tukirudi katika kipindi cha Imam Hassan alayhi salam, watu hivyo hivyo walikuwa wanaendelea na fikra hizo hizo, yaani walikuwa si watu wa kutumia akili zao, watakachoambiwa ndio hicho hicho wanakifata. Na hata tukiangalia jeshi la Imam Hassan alayhi salam lilikuwa ni lenye, wengine walikuwa wanadanganywa na Muawiya, wanapewa kitu wanarudi huku, mpaka Imam Hassan akaamua kufanya bai'a na Muawiya. Ndo hapo imamu wetu Huseni hakukubaliana nao yote, akaamua kujitoa muhanga na kwenda Karbala. Salawati. Kwa hiyo Imam Hussein yeye hakuogopa chochote, ilhali Yazid alikuwa na maelfu ya jeshi na yeye walikuwa ni watu tu 73, lakini hakuogopa. Na wale wafuasi wa Imam Hussein walikuwa huru, akili zao zilikuwa ziko huru, kwa sababu Imam Hussein alikuwa anawaambia ukweli, alikuwa si mtu mwenye kuwaficha chochote. Alikuwa anawaambia si tunaenda huko lakini hatujulikani kurudi. Na alikuwa anawaambia ambaye labda ana shaka na maisha yake, ambaye hataki kufa arudi. Lakini wale walikuwa ni watu ambao wanafikiria, wanajua sasa tuwezi kukuacha wewe kwa sababu wewe ndio ambaye uko kwenye haki. Kwa sababu mtu ambaye yuko na akili zake timamu, yuko na uhuru wake wa kufikiria, hawezi kumwacha mtu ambaye yuko kwenye haki akafuata yule ambaye hayuko kwenye haki. Kwa hivyo wale wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam walikuwa ni watu ambao akili zao ziko huru, na wakajua si tukimwacha Imam Hussein tutakuwa ni watu ambao tumetenda dhambi, kwa sababu tutakuwa tumemwacha huyu na huyu ndiye ambaye yuko kwenye haki, tunamfuata yule ambaye hata yuko kwenye haki. Yazid alikuwa ni mtu muovu, alikuwa ni mtu mlevi, anafanya mambo tofauti na dini ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawati. Na hata ile siku ilikuwa mambo ni magumu, Imam Hussein akamwambia kuwa sasa nyinyi hawa watu hawataki mwingine isipokuwa mimi. Kwa hiyo mimi nawachia huru, ambaye atajisikia anaweza kuondoka akarudi. Lakini wale hawajaondoka, akasema kama ni kuwa mashahidi basi kwanza sisi ndio wewe mjukuu wa mtume, kwa sababu alikuwa anajua Imam Hussein ndio yuko kwenye haki na hawezi kuacha mtu ambaye yuko kwenye haki wakafuata mtu ambaye hayupo kwenye haki. Kwa hiyo akaamua wao watakuwa mashahidi wa kwanza kabla Imam Hussein. Salawati. Kwa hiyo Imam Hussein ilivyokuwa watu wote wameuliwa, wamebaki yeye peke yake, Imam Hussein bado alikuwa wale watu wa Yazid. Anawaambia, mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa Imam Ali, mamangu ni Fatima. Fatima tuzahara sayyidatu nisa'il alamin, yani mama aliyetukuka kwenye dunia na mbinguni.
ambaye ni mama bora katika dunia hii. Hakuna mtu ambaye ni bora katika wanawake zaidi ya Fatima Zahra, ambaye ni mfano wetu sisi wanawake. Chochote tunachotaka kufanya, kama mtu anataka kuiga mtu, basi hakuna mtu mwingine wa kumuiga isipokuwa Bibi Fatima Zahra. Bibi Fatima ana sifa nyingi nzuri. Kwa hiyo kwa sisi wanawake tukitaka kuiga mtu yoyote, tusifate watu wengine isipokuwa Bibi Fatima Zahra. Lakini wale watu walikuwa si wenye kufikiria, kwa sababu walikuwa wameahidiwa atakayeniletea kichwa cha Yazidi basi atapata kitu kikubwa ama atapata cheo fulani. Kwa hiyo wao walikuwa wanafikiria tu hapa hapa kwenye dunia, walikuwa wafikiria akhera yao. Walikuwa wanafikiria nikimuoa Imam Hussein basi nitakuwa waziri ama nitapata utajiri. Lakini hao yote hayakuwa. Ni Imam Hussein ule usiku ule wa Ashura aliwaambia wale maadui, ole wenu enyi watu wa Aba Sufyan, ole wenu enyi watu wa Aba Sufyan, ikiwa hamna dini basi ogopeni siku ya Kiyama. Yaani kama hamna dini basi mkumbuke kuwa kuna siku ya hesabu ambayo mambo yote yatakuwa dhahir, yaani yaumul kiyama, siku ya Kiyama ambayo kila kitu kitafichuka katika kila nyoyo ya kila mtu. Lakini wale watu walikuwa hao yote hawayasikilizi. Kwa sababu gani? Akili zao zilikuwa zinafikiria zile ahadi walizoahidiwa na Yazid na Ibn Ziyad. Hao yote walikuwa hawasikilizi. Wanajua Imam Hussein tukimuua basi ni wenye kupata utajiri, ni wenye kupata vyeo. Na pia wengine walikuwa wanajua kuwa Imam Hussein ni kafiri, kwa sababu walikuwa wanajua Amirul Mu'minin ni Yazid. Na Imam Hussein hakuishia hapo hapo, aliendelea kuambia basi kama hamuogopi siku ya Kiyama, kuweni huru katika dunia yenu. Hiyo alimaanisha nini? Yaani kuweni huru katika dunia yenu, tumieni fikra zenu Mwenyezi Mungu alizowajalia. Yaani ufikirie, manake Mwenyezi Mungu alituumba na akatujalia akili. Manake akili ndio sehemu kubwa ya mwanadamu. Hata mtoto mdogo ukimwekea moto hapo, ukimwambia shika, hawezi shika, kwa sababu anajua moto ataungua. Lakini nyinyi ni watu wazima, lakini hamtumii akili, mnaangalia tu yale mambo mlioahidiwa. Na akawaambia kama nyinyi ni Waarabu kweli, basi rudieni katika nasaba zenu, kwa sababu Waarabu wako na nasaba zao. Yaani ukiangalia, wakimwangalia Imam Hussein, wamwangalia ametokea kwenye kizazi gani, wataelewa hao yote. Lakini hao yote hawakuwa ni wenye kuyasikiliza. Kwa sababu gani? Walikuwa na zile fikra wamejazwa kuwa Imam Hussein ni kafiri, kuwa ukimuua Imam Hussein utapata daraja kubwa, ukirudi huku utakuwa ni mwenye cheo, ukirudi hapo utapewa pesa. Kwa hiyo yote inatufundisha sisi wanadamu, hata ukiahidiwa kitu tuwe ni wenye kuangalia na madhara yake. Tukiangalia katika maisha yetu ya kawaida pia, sasa hivi kuna vitu vingi vinakuja katika mitandao. Kuna watu wengine wanaoana jinsia moja, lakini watu wengine wanaingia tu hawafikirii madhara yake, hasa hasa vijana. Wakiona hiki wanafata. Inabidi kila kitu tuwe tunatumia uwezo wetu, maana Mwenyezi Mungu ametujalia akili ili tuwe ni wenye kufikiria, tuwe ni wenye kubainisha lililo jema na lililo baya. Maanake hata katika akaidi huwezi kumjua Mwenyezi Mungu mpaka utumie akili yako. Kuna dalili za kiakili. Kwa hivyo akili ni zawadi kubwa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tuwe ni wenye kuitumia vizuri akili zetu, tusiwe ni wenye kufata watu wengine. Swalawati. Kwa hiyo wale watu Imam Hussein hayo yote aliyoyaongea walikuwa si wenye kuyasikiliza, kwa sababu akili zao zilikuwa tayari zimeingia pamba, zinafikiria hapa nikimuua basi nitakuwa ni mwenye cheo kikubwa. Walikuwa hawafikirii akhira yao, hawafikirii siku ya yaumul kiyama, hawafikirii hao yote.
Walikuwa ni wenye kufikiria tu baadaye, baada ya kumuua nitapewa nini, nitapata nini. Walikuwa ni wenye hawafikirii chochote kile, hawamwogopi Mwenyezi Mungu, akajua huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada ya hapo hao yote wakasikiliza na wakamuua Imam Hussein na wakakiteka kizazi cha Mtume na wakakipeleka Kufa kwa Ibn Ziyad, ambapo hapo katika wanaume aliyekuwa amebakia alikuwa ni Imam Zainul Abidin. Na kipindi hicho Imam Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu alimpa ugonjwa na hikma zake. Maana Imam Zainul Abidin asingekuwa mgonjwa, basi na yeye angekufa katika ardhi ya Karbala, na kungekuwa hakuna mtu yoyote wa kuendesha kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Na katika wanawake aliyekuwa anaongoza alikuwa ni Bibi Zainab. Kwa hiyo Bibi Zainab alicheza pati kubwa kama mwanamke ambaye pia sisi tunafaa kumuiga Bibi Zainab. Bibi Zainab alikuwa ni mtu mwenye subra, subra ya hali ya juu sana. Alikuwa na subra kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa akipeleka ujumbe wote. Alikuwa mtu akifa, Imam Hussein anamwambia Bibi Zainab, nenda kamwambia mtu fulani mume wako amekufa, ambao ni mzigo mzito sana. Unaenda kumwambia mtu mume wako amekufa, tena hapo hapo unaambiwa kamwambia mtoto wake amefariki, ambayo ilikuwa ni kazi nzito na Bibi Zainab aliiweza. Kwa hiyo inatufundisha na sisi wanawake tuwe ni wenye kubeba majukumu, tuwe ni wenye kuwa na subra, tuwe ni wenye kuvumilia matatizo yetu. Tukipata matatizo tuwe ni wenye kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, tusiwe ni wenye kutapatapa huku na huku. Ukipata tatizo lako lolote mkumbuke aliyopitia Bibi Zainab. Aliyopitia Bibi Zainab ni makubwa. Salawati. Kwa hiyo Bibi Zainab ndo mfano mzuri wa kuigwa. Tukiwa tunataka tufate mtu yoyote yule wa kumfuata mienendo yake, basi wa kumfuata ni Bibi Zainab kwa sisi wanawake na Fatima Zahra. Na baada ya kutekwa hapo kupelekwa huko kwa Ibn Ziyad, Imam Zainul Abidin hapo ndo akaanza kuelezea, akaanza kuambia watu, akaanza kutoa hotuba yake na Bibi Zainab akiwaambia, sisi yule pale mliyemkata kichwa ni baba yangu. Imam Zainul Abidin akisema ni baba yangu, na babu yangu mimi ni Imam Ali. Imam Ali aliyekuwa Mtume Muhammad alikuwa akimsifu katika kila sehemu. Imam Ali katika vita vyake vyote alikuwa ni mshindi, na hata Imam Ali, Mtume Muhammad akawa ni mwenye kumsifia Imam Ali akisema, mimi ni jiji la elimu, lakini mlango wake ni Imam Ali. Yaani ukitaka kuingia kwa Mtume lazima upitie mlango, na mlango wake ni Imam Ali. Lakini hao yote watu walikuwa si wenye kuyasikiliza. Kwa hiyo baada ya kuwa Imam Ali pale anatoa hotuba kwa sisi ni kina nani na sisi ndio Waislamu tulikuwa kwenye haki, ndio hapo kuna watu wengine kidogo akili zao zikawa ni zenye kufunguka. Ndio hapo Ibn Ziyad akaona mambo yanabadilika, akaona watu akili zao zinafunguka, wanasema kumbe sisi hawa tuliwaua, lakini hawa ndio walikuwa kwenye haki, na Yazid alikuwa yuko kwenye haki, tulimuua, kumbe alikuwa ni mjukuu wa Mtume. Watu walikuwa hawajui, walikuwa wanajua ni kafiri. Akachukua hapo akapeleka Sham kwa Yazid. Kwa Yazid huko huko pia nako akaendelea hivyo hivyo, wakaenda kutoa hotuba tena wakijielezea. Imam Zainul Abidin akasimama akajielezea na Bibi Zainab wakisema, sisi ni wajukuu wa Mtume Muhammad, sisi ni kizazi cha Mtume, na Mtume mwenyewe kabla kuaga katika dunia hii alituachia vitu viwili, ambacho kimoja ni Qur'an na cha pili ni Ahlul Bait wake. Alisema hivi viwili msipoachana navyo basi hamtopotea.
Na kimoja chapo ndo sisi ndo Ahlul Bait, sisi ni kizazi cha Mtume, lakini wametudhalilisha katika mji wa Karbala. Watoto wameumia na kiu. Hata imagine mtoto wa miezi 6 bila huruma wakampiga mshale kwa sababu ya kiu. Kina Sukaina walikuwa wanalia mpaka ilifikia kiwango Imam Hussein alitoa ulimi wake kuwapatia watoto wamnyonye. Salawat. Kwa sababu watoto walikuwa wanalia na kiu, na Imam Hussein alikuwa hawezi kuvumilia, yeye mwenyewe alikuwa na kiu, lakini atafanyaje? Akaamua kutoa ulimi yake, watoto wakawa wananyonya kwenye ulimi. Lakini hao yote hawakuyaona hawa madhalimu. Na baada ya hapo ndo watu yani akili zao zikaanza kuamka, wakaanza kujua kumbe hawa ndo wale watu wa Mtume. Sasa baada hapo watu wakaanza kujutia, ndo ukatokea makundi mbalimbali, watu ndo wakaanza kulipiza kisasi huku na huku, mpaka leo sisi nasi tumepata taufiki ya kuja kumzungumzia Al-Imamu Husaini alayhi salam. Salawati. Kwa hiyo tuwe ni wenye kutumia uwezo wetu wa kufikiria, tusiwe kama watu wa Yazidi, watu waliokuwa wanaendeshwa tu. Mtu anakuahidi kitu unakichukua, yani hufikirii madhara yake. Kwa hiyo mtu yote akikwambia kitu uangalie madhara yake kabla hujaangalia kile ambacho atakupa. Tusiwe ni watu wenye tamaa, manake katika dunia hii kuna vitu vingi na kuna watu matabaka mbalimbali. Kuna wale ambao wana uwezo wa hali ya juu na wale ambao hawana. Kama kina Yazidi walikuwa na uwezo mkubwa, lakini uwezo ule ulikuwa si uwezo wa kihalali kwa sababu walikuwa mafisadi. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanafanya tu kudanganywa, akipewa kitu basi ni mwenye kukichukua, na akiambiwa ua anaua. Hata afikirii kuwa kuua ni haramu. Unaua mtu ambaye hana kosa lolote, kwa sababu ameambiwa ukienda kumuua fulani basi utapata kitu fulani kutoka kwangu. Kwa hivyo tusiwe ni watu kama hawa watu wa Yazidi. Tuwe ni watu wenye kutumia akili zetu vizuri, kwani Mwenyezi Mungu alipotupa akili ili tuweze kufikiria mambo yote, alitupa akili ili tuweze kufikiria kila kitu. Hata unaambiwa chochote kile ambacho unataka kuongea, lazima ukifikirie mara mbili mara tatu kabla ya kuongea. Je, kitamdhuru mtu? Na tusiwe ni watu wenye kuropoka ropoka kila kitu. Tuwe ni watu wenye kutumia akili zetu vizuri, maana Mwenyezi Mungu ndo zawadi kubwa aliyotupatia. Alitupa akili tuweze kufikiria kila kitu kabla ya kutenda, na pia akatuletea na mitume na maimamu. Maimamu hao ndio watu wa kufuatwa. Tusiwe ni watu wenye kufata watu wengine tofauti na Ahlul Bait. Maana ukifata Ahlul Bait huwezi kupotea katika maisha yako. Ahlul Bait ndio watu wa kuibwa. Yaani ukitaka maisha yako ya kuendea vizuri, lazima uende kama uishi kama walivyoishi Ahlul Bait. Maana Ahlul Bait walikuwa si watu wenye tamaa, walikuwa ni watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa sisi wanawake hapa, wanawake wenzangu, nawahusia tuwe ni watu ambao tunamfuata Bibi Fatima na Bibi Zainab. Yaani hata ukishindwa umfuate hata robo yake, maana najua kumfuata kamili kamili ni ngumu. Umfuate Bibi Fatima hata robo yake, kwa sababu Bibi Fatima ndo mama wa maimamu wote, na yeye ndo mama aliyetukuka katika dunia na mbinguni. Salawati. Kwa hiyo tusiwe ni watu wenye kufata fikra za watu, Tuwe ni watu wenye kutumia fikra zetu, kwa sababu katika ulimwengu wetu wa sasa hivi kuna vitu vingi vinakuja na kuna watu wengi wanakuja ili kupotosha wenzi wao. Wanakuja na mambo tofauti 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 ili kupotosha pia dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu atakachokiona kile chochote lazima atumie akili yake ya kufikiria, ujue kikifanya madhara yake ni yapi na faida zake ni zipi. Kama kina faida basi kifanye, na kama kina faida achana nacho. Tusiwe ni watu wenye kufata vitu ambavyo si vyenye kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana sisi hapa duniani tumekuja si kwa jambo lingine ila ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa usifuate kitu chochote kile ambacho kitakupeleka nje ya vitu vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviamrisha. Tuwe ni watu wenye kufata mienendo ya Ahlul Bait alayhi salam, na tuwe ni watu wenye kumkumbuka katika hizi siku 10 hizi, tuwe ni watu wenye kumkumbuka Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Hata kama unakunywa maji, ukunywe maji, lakini mkimkumbuka kuwa Abu Abdullah Husaini alinyimwa maji katika mji wa Karbala. Tunaambiwa hata kama huwezi kulia ujilazimishe, hata kama ni tone moja la chozi, ukimtolea Abu Abdullah al-Hussein, basi kwa Mwenyezi Mungu yatakuwa ni malipo makubwa. Tuwe ni wenye kufata mienendo ya Ahlul Baiti alayhi salam. Salawati. Salawati. Tuwe ni wenye kumkumbuka imamu wetu Huseni katika siku hizi, maana katika siku hizi zote, siku hizi 10 alikuwa kwenye hali ngumu katika mji wa Karbala. Na tuwe ni wenye kutumia akili zetu za kufikiria. Hata ukitoka hapo ukisikia kuna majlisi nyingine, si vibaya kuhudhuria tena, kwa sababu majlisi zote zinaendelea ili kumwenzi Abu Abdillahi al-Hussein. Na tukiwa majumbani tuwe ni wenye kuelezea watoto wetu juu ya Imam Hussein, maana sisi leo tupo, kesho hatupo. Watakaoendeleza majlisi hizi ni vizazi vyetu vijavyo. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumkumbuka Imamu wetu Hussein, na pia nahusia nafsi yangu na nafsi zenu, tuwe ni wenye kutumia fikra zetu. Maana usipotumia fikra yako katika dunia hii utakuwa ni mtu mwenye kuendeshwa tu. Manake dunia hii ina mambo mengi. Ukiwa ndani unaona jingine, ukitoka nje huko unaona jingine. Hasa hasa kwa sisi wanawake ni watu wenye mfano unafata katika mavazi, tusiwe ni watu wenye kufata mfano unafata modo, unaangalia amevaa nini. Ukitaka kununua hiki unaangalia fulani amenunua hiki, ndo na mimi naenda kununua. Tusiwe ni watu wenye kufata tufate watu wale ambao wanajua ni watu wema, watu ambao ukiwafata unajua watakufikisha wapi. Manake katika ulimwengu huu wa sasa hivi kila siku kunatokea mambo mapya. Kwa hivyo unaangalia, je, hili jambo nikilifata litanipeleka wapi? Manake ukisema kila linalotoka ulifate, hiyo haiwezekani, kwa sababu mengine anatoka ili kuharibu watu. Tuwenye kufata yale mambo ambayo yatatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni watu wenye kufata, maana sasa hivi pia kuna wasanii, watu wengine wanafuata wasanii. Wasanii wale wengine hata hawana dini, wanavaa tu labda buibui kwa fashion, analikaba na wewe unaenda unakaba, unajua hiyo ndo model. Kwa hiyo lazima tufate watu wenye mienendo iliyonyoka, nao si wengine ni Ahlul Bait, watu wa kizazi cha Mtume. Tusiwe ni watu wenye kudanganywa na dunia.
Dunia hii tulikuja na tutapita na tutaiacha, itaendelea. Dunia hii tulikuja tu, lakini tumekuja dakika na utaona umeondoka, utaiacha, bado inaendelea. Kuna watu wengi wamekuja katika dunia hii, walikuwa na vishindo, sasa hivi wako wapi? Kina Yazidi wako wapi? Kuna watu walikuwa wanajifaharisha na kila walichonacho, sasa hivi hakuna. Na katika kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitakachokusaidia isipokuwa kumcha Mwenyezi Mungu. Inshallah, naombea wale wote wenye maradhi, wale wote wenye matatizo, wale wote wenye shida zozote, kwa ajili ya baraka ya majlis hizi za Imam Hussein, basi shida zao ziwaondokee, na kama ni wagonjwa wapate shifa, na kile chote ambacho mtu amenadhiria kukipata, basi Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumwajalia. Na wale wote waliotangulia mbele za haki kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na wale wote tuliokuwa nao mwaka jana katika majlisi zetu za kumwenzi Aba Abdillahi, manake ni wengi tuliokaa nao sasa hivi hawako, wameenda mbele za haki. Tuwe ni wenye kuwakumbuka na Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwarehemu. Na pia sisi tunaomba Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutupa mwisho mwema, atufufue pamoja na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.